Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Sio leo, toka zamani.
Toka zamani mnyama ana mpinzani, sio leo, toka zamani
Ehe, mnyama ana mpinzani. Wewe sio leo, toka zamani. Aha, mnyama ana mpinzani.
mnyama ana mpinzani.
Hapo hatushiki kiki kiki, hatukamati kiki kiki, watoto ada, watoto Msimbazi.
Hatushikiki, hatukamati, watoto wadogo, watoto Msimbazi.
Wane, tumeanza hivyo, ni Jumatatu mpya kabisa ya Agosti 7. Meza ya magazeti imekuja kabisa kivingine, hatushikiki kiki,
Eh,
Hatukamatiki.
hatukamatiki.
nyama mwili.
Tumekutana hapa kabisa asubuhi ya mapema kabisa ndani ya meza ya magazeti. Niko na wakungwa kabisa, sura zao zina bashasha.
Eh.
Jana walikuwa kwa Mkapa pale, timu nzima ya meza ya magazeti jana tulikuwa kwa Mkapa.
Mm. Yes.
Betha alikuwa hajawahi kumuona Mama Samia kwa macho, jana alimuona.
Yeah.
Huyu hapa namshuhudia, jamani mama ule, jamani mama.
Yeah.
Mkunga, tukio la jana ulilionaje kwa ufupi?
Mm.
Tukio la jana lilipambwa katika vitu vingi.
Ndio.
Mm.
Kwenye mpira tutoke, yaani tuje kwenye shughuli ambazo
Okay.
Tukio hafla
zilikuwepo kiwanjani pale.
Sawa sawa.
yenyewe.
Sawa sawa.
Kwa maana wasanii kuimba ilikuwa toka hapo, wamekuja president, nadhani tumeona kilichokuwepo pale.
Mm.
Yeah, sure.
Mm.
Rafiki yangu Shabani Idi Chilunda amewekewa hivi na rais.
Aligewa konga.
Mm.
Usiku nimempigia mbea Mkienge pale, niliona kama nimerushiwa tani pale.
Shemeji yangu huyo
Anakwambia rais anapokea hivi, sio mchezo. Kwa hiyo
alitakiwa asioge jana, asioge.
nadhani uliona hata alipo mama avondoka wenzake kama akawa wanamtania hivi
Eh. Eh.
Wakamtania.
Eh, ni kweli.
ya tukio hilo. Lakini kingine ni mazingira yalivyokuwa pale uwanjani, vibe ilikuwa ni kubwa, yani chochote ambacho jana kilikuwa unakifanya labda katika udogo hakiwezi kuonekana katika huo udogo
Mm. Mm.
Lazima kilikuwa kikubwa kabisa.
ukubwa.
Basi hayo yote Abdullah tutayapata
Kwa hiyo kwangu mimi,
Kwenye
kutoka kwa Betha Mswaga ndani ya anga za kimichezo. Sasa mimi katika gazeti za kisiasa, naam.
Upuju, naona umemuuliza Betha, umemuuliza wewe, mimi hujaniuliza nimeamkaje au ninaendeleaje, eh?
Hata mimi hajaniuliza nimeamkaje.
Unaona mkunga tu
Aha. Subiri. Betha, umepata chai asubuhi?
Mimi
akisawa kwa wote bwana.
alafu subiri,
alhamdulillah Mwenyezi Mungu.
Subiri, haina shida.
hebu subiri subiri, wanaume sina kionda utulizo, umeamkaje?
Eh, eh.
Kabisa.
Sasa tuna hiyo
Mwanamke anatakiwa ambiwe za asubuhi tu basi.
Za asubuhi.
Ah, akisawa kwa wote.
sio kweli.
Okay, sawa, katika haki sawa kwa wote.
Haki sawa kwa 50-50.
Eh.
Betha, chai asubuhi umepata?
Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Mm.
Chai nimepata.
Umepata. Aya, Leila Merei.
Mi nashukuru Mungu mzima, nina uhai na afya ndo kikubwa.
Chai
Chai.
Chai umepata asubuhi?
umepata?
Ah, chai sinywagi asubuhi.
Chai unywaji.
Chai unywaji asubuhi. Mazingira yako tunajua. Basi haina shida. Mimi katika magazeti ambayo nilokuwa nayo leo hii ya kisiasa, na gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii na gazeti la Habari Leo. Betha, huko katika michezo una magazeti gani?
Kwenye michezo nina gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, na gazeti Champion.
Okay, basi twende moja kwa moja katika magazeti ambayo nilikuwa nayo mimi. Gazeti la Mwananchi, kuna habari kubwa ambayo jana tuliweza kuona imeweza kutanda kipindi ambacho watu kule wako katika Simba Day.
Mm. Ndio.
Ilikuwa mishale ya saa tano saa tano pale asubuhi pale katika maeneo ya Ubungo au Kimara tunasema ni katikati maeneo ya Kibo pale, kuna lori la mafuta liliweza kuanguka pale.
Asubuhi. Mm. Mm.
Katika gazeti la Mwananchi linasema kwamba lori la mafuta laungua, maduka shika moto, lilikuwa linakwepa mwendesha bodaboda, pikipiki mbili za teketea.
Mm.
Na madereva
Mkunga.
Ni athari ambayo
Bodaboda yani,
Eh.
bodaboda.
sio bodaboda mtu hapana, bodaboda ile.
ni athari ambayo imetokea, lakini kitu ambacho si kizuri kusema kwa sababu kuna watu wameathirika, kwa maana maduka,
Ndio.
Nyumba.
nyumba na hata hizo bodaboda, kwa sababu nimesoma story, kuna kijana anasema ndicho kifaa kilicho kinatumika kumwendeshea maisha yake yeye,
Mm. Sasa
Sahihi
Okay.
lakini
kabisa.
kimeenda.
tayari ndio imeshaenda, hajui anajipangaje tena, na yeye ana familia hivyo. Lakini ambacho nimekifurahia kwa sababu imetokea ajali, lakini sio jambo la kufurahia. Nadhani tumejifunza kutokea pale Morogoro kwamba hakuna watu labda waliokimbilia mafuta, kwa sababu tunazungumza hivi Kuju leo ni kutokana hakuna aliyefariki katika hiyo ajali.
Na okay. Kweli. Kweli.
Lakini kama ingetokea kuna watu wamefariki, Hata toni tulioanza nayo kwamba tushikiki sijui hatukamatiki ingekuwa huko.
Singekuwepo.
Kwa sababu tusingesherehesha wakati kuna watu wamepoteza maisha.
Watu wanapoteza maisha. Yeah, kweli.
Wamejifunza Watanzania.
Kwa hiyo sawa, tunaona athari zimetokea ndio hizo za maduka, nyumba, bodaboda au kweli kuna vitu wamepoteza, lakini kupoteza roho ya mtu ni tofauti na kupoteza vitu. Vitu vinatafutwa. Lakini shehe ukienda hiyo umeenda.
Ndio umeenda.
Yaani hatuwezi kumpata mtu mwingine kama Upuju. Yaani Upuju Mkenge mkienda ndo tayari. Kilichobakia huku nyuma ni historia.
Historia.
Mkenge sijui alikuwa hivi. Tunatengeneza maneno sasa pale. Alikuwa hivi lakini ndo umeshaenda boss.
Na nini Leila, katika mifumo yetu ambayo tulikuwa nao katika hizi ajali ambazo zinakuwa zinatokea za moto na vitu vingine, katika hili jeshi la zimamoto, respond yao unaionaje pale endapo pindi linapotokea ajali?
Ndio. Kwa hakika yani kuna wakati mwingine ajali ikitokea inakuwa haitoi athari kubwa kama zimamoto, jeshi la zimamoto litawahi pale kuzima moto. Lakini kitu kimoja tunajiuliza, huwa tunafanyaga hichi kitu kinaitaga tunafanya nini? Wanakuwaga nini majaribio haya ya moto katika majengo.
Yeah.
Hata hapa mjini huwa tunaona majengo mbalimbali makubwa tu hapa. Na zimamoto huwa wanafika kwa wakati, lakini nashindwa kuelewa katika matukio kama haya kwa nini wanakuwa wanachelewa wakati katika jambo kama haya ya majaribio, kwa sababu wao wanaambiwa kabisa before time ama
Najaribu kufikiria miundombinu ya maeneo husika.
ya barabara.
Kwa mfano tukio labda linatokea Kinyerezi na kuna sehemu moto umetokea mkubwa na inahitajika labda a lot ya maji, si ndivyo? Sana sana tunaweza kuona labda itahitajika labda magari kutoka hapa fire, sababu ndo makubwa, unaelewa, iende kwenda kuzima.
Sasa inabidi
Sasa inaonekana tukio kwa mfano kama la jana delay, unajua mpaka ile gari lilianza kulipuka, unajua
unakuta saa nyingine inatoka mbali. Sasa inatakiwa tuwe na vituo vikubwa hivi kwa sehemu tofauti tofauti, at least yani kila wilaya iwe
vituo kila wilaya kwa kuna vituo vikubwa sasa, sababu tunaona kuna kampuni binafsi za zimamoto ambao hata wao wenyewe sidhani kama wana magari makubwa, wanakuwa na magari madogo madogo
vya kuzima moto.
Madogo.
tu ya kuweza kunanili.
Madogo.
Haya yote ni katika kuchagiza kuweza kuangalia katika namna gani tuweze kuwa na kujikinga katika hivi vitu.
Sawa.
Katika gazeti la Mwananchi bado tupo hapo, kuna habari picha hapa inaonyesha hawa wanaita maulama, mamufti hawa, maustazi,
Ehe.
Wakunga hao.
wakunga.
Eh.
Jana bwana kuna tukio lilikuwa limefanyika, ndoa 70 zafungwa kwa mpigo da.
Eh. Bini Dar es Salaam.
Mashallah.
Mashallah.
Upo binti Kigori ueleweki, sijui umefanyaje, oh jamani mume sijui ni nini.
Mm. Eh. Eh.
Kishki anakuangalia anambia njoo na mkenge huku.
Yaani zimefungwa katika eneo moja.
Eh.
Zimefungwa kwa pamoja Dar es Salaam jana, ndoa 70.
Dar es Salaam. Eh. Mabwana harusi si wao hapa?
Mabwana harusi hawa hapa, ndoa 70 zimefungwa jana.
Mabwana harusi hawa. 70. Mashallah.
Mashallah.
Na hii yote hii swala alikuwa anasimamia nani?
Wametimiza nusu ya dini. Mm.
Sheikh Kishki,
Nurdin.
Mm.
Nurdin Kishki ana foundation yake ambao katika
Ndio.
Al-Hikma.
Al Hikma katika kusimamia namna fulani ya vijana tuache zinaa.
Alhikma. Ni kweli.
Ushafahamu? Kwa hiyo hii ni katika namna ambao walikuwa wanataka kuokoa vizazi vipya, vijana waachane nani na zinaa.
Eh. Mm. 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 Na zinaa.
Upo Leila?
Naam, nipo kabisa eh.
Umenielewa Leila? Wewe umeolewa hujaolewa?
Ah, hilo nitabaki nalo mwenyewe.
No, inabidi sisi tujue kama za magazeti.
No, that is a personal question.
Tumwambie Kishki. Na mimi nimekuelewa.
Kwamba tuna mtu huku
Eh.
Tuna mtu sisi huku. Umeelewa?
Ah.
anataka nusura.
Kwa sababu katika vitu ambavyo vilikuwa vinaonekanika, Betha umesikia? Vinaonekanika kwamba labda kwa vijana wengi ndoa inakuwa ni ngumu
Eh. Eh.
Ndio.
kwa sababu labda muda mwingine mahari. Leila, unaweza kukuta kwenu nyie watu tukija wewe siko ni Muhindi.
Mahali.
Umeelewa? Wahindi labda nyie unaweza kukuta bwana hapa si bila milioni 10 Leila atoki. Sasa wakina Kishki na foundation yake.
Sasa huyo nimemuoa dhahabu mpaka yeye
Milioni 10.
Blaza, kwani nanili kuna watu Wasukuma wamekutana na Wasukuma huko. Kuna mtu anataka ng'ombe sio 15.
Ila unajua mahari inakuja kwa namna tofauti tofauti, kila mtu na anavyowaza. Wengine wanawaza kwamba mahari unapotoa basi ndio thamani ya yule mtu ambaye unamuoa. Mahari ni kitu tu kimewekwa kama utaratibu tu, sio lazima liwe li mahari bei ghali.
Hivi mahali inaendana na thamani ya mtu?
Hapana, sio kweli.
Sema Kishki nimempenda.
Ni protocol, yani utaratibu tu.
Kweli tumwozesha, lakini miongoni mwa taratibu tunazitaka watu wote waliozeshwa, kwanza uwe na kazi.
Mm.
Hilo zingatie.
Ale.
Maana watu wengine ukiwaambia bwana leo kuna mke wa bure umoe hapa.
Kazi lazima.
Ameona kazi sasa.
Mbio.
Kuna ndoa, tukitoka hapo kuna maisha.
Na kuna maisha baada ya ndoa.
Maisha maisha ndo.
Na tusidanganyane bwana, ili mapenzi bwana yanoge lazima furusi iwepo.
Kwa hakika.
Kweli.
Maokoto.
Kweli, kweli.
Ni kweli.
Lakini sijui na dili haijatiki. Kwenye ndoa tena dili haijatiki.
Sawa sawa. Nao katika gazeti la Mwananchi bado tupo. Kuna habari hapa kubwa inasema familia yaibuka kumtetea JPM. Familia imeibuka.
Ndio, hiyo ni baada ya walikuwa wanazindua jana kitabu cha kuhusu Magufuli na ni profesa kutoka Malawi. Kwa hiyo familia yake ikatokea, familia ya hayati John Magufuli ikawa inajaribu kuweka mambo sawa, kwa sababu kumekuwa na minong'ono, wengine wanasema alikuwa haongozi vizuri, wengine anaongoza vizuri.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa ni katika hali ya kumwenzi baba yao.
Okay, basi sawa sawa. Nafikiri habari zote utazipata kupitia gazeti la Mwananchi. Sisi tunaweka kando gazeti hilo bwana. Tuje katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Ndio. Wa jamii.
Katika Nipashe hapa kuna habari picha ambayo tumetoka kuiona katika gazeti la Mwananchi, binti Kigoli. Inasema vile vile moto loli la mafuta watikisa da saa 2. Dereva utingo waokolewa, bodaboda maduka yaungua moto, barabara zafungwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe kama inavyojirudia. Na vile vile katika gazeti la Nipashe katika habari picha inasema Samia akoshwa kibegi Simba.
Tutakuja.
Tutakuja tutaendelea huko, haina shida. Jana mambo yananili.
Ila hiyo picha iliyowekwa hiyo ndo nimeipenda sana mimi.
Hii hapa, hii hapa.
Yaani mama kwanza kapendeza, alafu unaona pose alopiga hapo.
Umeona eh?
Mashallah.
Yaani hapa Chilunda umwambie kitu inaonekana yeye toka jana amelala hivi.
Amelala.
Don't touch me. Usishike. Niache mimi. Wewe unafanya nini kwani?
Una mke wake ni mdogo wangu, kwa hiyo nitamuuliza ilikuwaje.
Inabidi utetee majibu. Hatma kesi ya mkataba DP World leo. Mara kulikuwa kuna msukosuko, mara vitu havieleweki.
Na msukosuko ndo mwendo wa ngalawa.
Kabisa kabisa, lakini hatima yake leo. Waziri mkuu wenye ulemavu masharti waziri mkuu wenye ulemavu watashirikishwa mchakato wa katiba mpya.
Katiba mpya.
Ndio.
Umeelewa? Ni jambo ambalo la kuzingatia ili ameweza kuliona. Na mimi nafikiri kwamba gazeti la Nipashe niweze kuweka kando, kuna habari nyingi sana humo zimeweza kujirudia. Tuje katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari
La habari
Tanzania.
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 Hebu tena, gwiji la habari
Gwiji la habari
Tanzania.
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 Asante, mko vizuri. Inaonekana leo wote humu mmekunywa chai. Au tutene hatuna mpinzani.
Ni.
Wewe bwana acha.
Bado tulia.
Lakini subiri, hivi ukuju kimba inatokea moyoni?
Acha
Tumalize kwanza
Kwani itoke moyoni?
ki.
hapa, ukuju.
Twende,
Haina shida, tutafanya ndio hivyo tena.
Habari Leo wanasemaje?
Habari Leo, habari inajirudia, inasema Samia afurahi kibegi kutangaza Tanzania. Hichi kibegi.
Ndio, Royal Tour hiyo.
Mambo ya Royal Tour.
Tutakuja, tunakuja, tunakuja.
Royal Tour. Tutakuja, haina shida. Ahimiza uwekezaji michezo kukuza uchumi na ajira, au sivyo?
Kabisa. Ndio.
Na vile vile tunaona vijana 70 wafungishwa ndoa da.
Nimepitia hiyo.
Na hii Kishki alisema msiogope mkioa tutaongezea na wapili pia. Hii mimi niliipenda pale Kishki aliwaambia.
Mimi nitaenda kwenye ya pili.
Aliwaambia tutaongezea na ya pili.
Ambao tayari wanawake, si ndio?
Huwezi kuwa na mke mmoja, mke mmoja ni mama yako anatakiwa ndio mmoja, lakini sio mke.
Kama tanuo.
So mke.
Hebu arudie tena.
Mama yako ndo anapaswa kuwa mmoja, sio mke. Kwa hiyo mke wangu jiandae kisaikolojia. Kuna vitu vikikaa sawa tu hapa. Nataka nikuongeze cheo uitwe mke mkubwa.
Unakula mtaa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na.
Mashuhuda wafunguka lori lilivyoungua Dar es Salaam. Ni habari ile ambayo imeweza kutokea pale katika wilaya ya Ubungo, maeneo ya Kibo. Mimi nafikiri niweze kuweka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Twende sasa kwenye hakuna mpinzani. Betha.
Pokea kijiti.
Hebu nipe ile nasema mnyama toka zamani.
Yes, yele.
Mabingwa Afrika nzima.
Hebu twende bwana mabingwa. Twende bwana wewe, mbona utakuvuruga bwana mabingwa wapi?
Na kuna michezo, tuna magazeti mawili hapa, Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani pamoja na gazeti Champion. Tukianza na gazeti la Mwana Sport, naona kuna mabingwa hawa hapa.
Eh.
Fabrice Ngoma
Bab kubwa.
Eh.
pamoja na Che Malone Fondoh, Kibu Denis, semaji la Kafu akipanda ngamia anasema babu kubwa kwa Mkapa yatapika, Onana raha Simba, Ruiz Ngoma wafunika, Mkude aagwa kwa makofi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kilikuwa ni kitu kizuri sana.
Mm.
Tuanzie hapo ulipomalizia.
Eh, Mkude.
Kwa Mkude jana.
Kitu kizuri ya ujue upuje.
Mm.
Tumetoka kule ambapo ukiwa Simba Yanga na kuona adui, ukiwa adui, ukiwa Yanga Simba na
Ukiwa Yanga, Simba anakuwa na
Yanga Simba na kuona
kuona adui.
adui.
adui
Mm.
Kwangu mimi binafsi, na sio kwa sababu labda Jonas ni rafiki yangu, yani kilikuwa ni kitu kikubwa, ni kuheshimu pia huyu tulikuwa naye katika miaka 13.
Mm. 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 Eh, wame appreciate.
Leo tunatimiza miaka 15 ya Simba Day, lakini huyu tulishirikiana naye miaka 13.
Mm.
Leo hayupo. Na hayupo sio kama hayupo labda yuko Mtibwa, yupo kwa wapinzani wetu.
Kabisa.
Lakini tunatambua na tunathamini maisha yote ambayo tulikuwa tumeishi naye.
Tumeishi naye katika mazuri na mabaya.
Kwa hiyo watu wakaombwa pale fanyiki guard of honor.
Mm.
Wakasimama pale kwa muda kidogo wakapiga makofi. Mimi naamini popote ambapo jana Mkude alikuwepo, iwe anatazama
Mm.
Hiyo aliambiwa.
katika namna yote ile. Yaani kuna sehemu mwenyewe atasema yes, yani unajua kuna sehemu ukiondoka alafu kuna kitu anakifanya kwa ajili yako, anasema hata kama kuna vitu vilikuwepo nini inatakasa.
Mm. Mm.
Yeah.
inatakasa, ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa, lakini kingine ni kuona hizo performance za wachezaji wa Simba, Fabrice Luamba Ngoma,
Mm.
Che Malone Fondoh,
Che Malone Fondoh ambaye Baraka jana akamtunga akasema
Mm.
electronic wall, electronic wall, ukuta wa umeme.
electronic nini sijui, yani kama
Ukuta umeme.
ukuta umeme. Ilikuwa ni kitu kizuri yani kiufupi yani. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona jana wachezaji wamesherehesha, Jose Luis Miquissone ameingia naye pia, kwa kilikuwa ni kitu kizuri kiujumla yani kwangu mimi.
Mm. Yeah.
Na mimi kwa kuongezea nyama hapo kwa Che Malone Fondoh, unajua namna ambavyo amecheza jana, binafsi yangu nimependa uchezaji wake.
Mm.
Kwanza ni mtulivu akiwa na mpira, lakini pia ni anafanya maamuzi, ni mwepesi wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo mimi kwangu Che Malone Fondoh nipo sambamba na Baraka Mpenja.
Kwa hiyo inavyoonekana kabisa ule uwepo uliokuaga wa miaka hiyo wa Josh Onyango utasahaulika.
Mm.
Hapana, ni mrithi.
Sasa usaulike mara ngapi sasa?
Ndo sisi ndo tunaulizana hapa.
Tayari.
Tayari tushasahaulika.
Kiwango chake ni bora kwa viungo na timu kwa ujumla.
Na okay.
Sawa, Skudu Aziz Ki, vita nzito Yanga. Bwana, huku kuna vita
Eh.
Jana tena habari ya jana tena leo
huku.
Makudubela.
Aziz Ki na Skudu tena.
Wote mawinga ujue.
Au inamaanisha ni habari hiyo kutoka Avic Town huko itakuwa.
Avic Town. Wote mawinga, vita lazima iwepo hapa.
Na hapo inamaanisha kwamba ni habari ambayo kuelekea kule katika ngao ya jamii. Mkoani Tanga. Kwa hiyo nafikiri kwamba
Kwani habari za Simba zimeisha huko?
Huku zimeisha.
Eh. Maana jana Simba Day.
Twende championi.
Sawa, hilo ni gazeti Mwanaspoti limeshereheshwa na picha za Simba. Ni tukio la jana hili.
Eh.
Nadhani mtazamaji utakuwa unaona vizuri kabisa. Tunaweka kando gazeti la Mwanaspoti, tukamate sasa gazeti la Champion.
Mm.
Unasema tu nini tukamate?
Eh. Eh.
Tukamate.
Kamata unaweza?
Unajua kimeandikwa nini Mkunga?
Eh.
Anasemaje?
Ehe.
Huyu Onana ni mtu na nusu.
Eh. Na nusu kabisa.
Huyu Onana ni mtu na nusu.
Mm.
Bwana, tumeona.
Lakini kama tunakumbuka msimu uliopita katika tamasha la Simba Day kama hili, alikuwa ni Okwa ama Okla, mmoja wao alifunga bao katika hii mechi ya ufunguzi wa Simba Day.
Dakika ngapi?
Kwangu mimi sawa, unaona ameweza vizuri, lakini mechi ya jana haikupi majibu katika maswali mengi labda utakayokuwa nayo, unajua.
Mm. Eh. Kwa nini?
Yaani sio mechi ambayo labda ina intensity yake inaweza ikawa ni kubwa.
Mm.
Unajua?
Mm.
Tumetoka jana au tumetoka kipindi kilizopita, tutaenda Tanga.
Mm.
Angalau Tanga unaweza kwenda kupata picha ya msimu huu Simba watakuwaje, Yanga watakuwaje.
Ukaona. Kwa hiyo ile haitoshi kuonyesha Mm.
Haitoshi, yani sawa kiko alichokionyesha, lakini bado haikupi majibu.
Mm.
Yaani ndio maana kwangu mimi nimemuona Che Malone Fondoh ameweza vizuri, lakini natamani niendelee kumuona tena na
Mm. Mm.
Tena huo
tena na tena ili nijitae bwana, jamani, ujamani top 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 top
Defender.
top defender.
defender.
Yeah.
Sasa hivi nasema kwa alichokionyesha ni kitu kizuri, lakini kwa mechi ya jana sio mechi ambayo ina intensity na nini, unajua.
Ni kitu kizuri.
Kwa sababu kuna mechi imeenda kucheza ujue sio mchezo.
Sio mchezo.
Sawa.
Sawa, anasema Simba yaweka rekodi, mashabiki watapika kwa Mkapa. Rais Samia kujenga viwanja aulizia kibegi.
Mambo ya kibegi hayo.
Alikiuliza kimeshuka au bado kipo kule juu?
Kibegi kimeshuka bwana.
Na alikuwa anataka atume timu ya kupanda kukifata.
Na jana wa Simba wamewatambua kwa kuwaleta kiwanjani wale watu ambao walipanda na kibegi na wakashuka nacho. Na wamesema kumbe mlimani kupanda mnapanda siku 6. Lakini wamba wale wamepanda na kushuka kutumia siku hizi.
Tatu.
Tatu.
Kwa sio kazi ndogo. Na mimi naamini hata wale jamaa jana walioitwa pale uwanjani wamefurahi. Ujue bwana, asikwambie mtu upuji. Mshabiki wa Simba umepandisha kibegi, alafu unaenda kutambuliwa pale mbele na Simba wenzako.
Ni heshima kubwa sana
Na ukiangalia sasa hivi Tanzania tunataka kujiingiza, yani utalii wetu unaenda unatangazwa kimataifa.
kimataifa.
Na ndo mama amesema walichokifanya Simba kumpandisha kibegi katika mlima Kilimanjaro ni sawa na yeye na filamu yake
Kwa yani hiyo ni kitu kikubwa. Na serikali.
Ya Royal Tour.
ya Tanzania Royal Tour.
Royal Tour. Lakini hapo mkunga mama aligusia pia kujenga viwanja.
Ya alisema ni Dodoma, Dodoma na Arusha. Dodoma na Arusha, kitu cha namna hiyo.
Na mimi nafikiri hii alizungumza pale, alichagiza katika sehemu ambapo ya kuelekea katika kuomba sisi kuweza kuhosti AFCON.
AFCON.
Umeelewa? Kwa hiyo akasema kwamba atawekeza huku katika miundombinu ya viwanja ili na sisi tuweze kuja kufika sehemu fulani tuweke rekodi kwamba na sisi tushawahi kuhosti michuano ya AFCON. Yeah. Kwa hiyo na michuano kama hii AFCON, sio kombe la dunia, sio chani, lazima uwe na viwanja.
Ndio. Anasema Mkude aagwa dakika moja Simba. Hiyo ni habari ambayo tumekwisha kuipitia. Lakini anasema hii ni kubwa zaidi. Mo Dewji ahidi ubingwa Afrika. Bila shaka wote tulishuhudia hicho kitu.
Azungumza vitu vizito pale jana.
Ya, jana aliongea vitu vizito, rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club Mo Dewji. Umeona, na inaonekana kwamba kuna kipindi watu wanakuwa hawamuoni, lakini jana alikuwepo, ushafahamu, na alizungumza vitu vingi sana katika maendeleo ya Simba, na inaonekana kwamba amekuwa ni mtu ambaye amechoka kila siku kufika katika hatua fulani, na yeye anaiona na maono kabisa Simba kwa Afrika sisi tayari tusha cover kila kitu.
Kila siku. Anakata tamaa. Alafu upuju, unajua jana sio tu Mo, jana unajua mashabiki walikuwa wameshaanza kusema kwamba Vunja Bei atakuwa sio tena mwana Simba. Jana bwana nilikutana na Vunja Bei nikazungumza naye, tukafanya mahojiano kupitia Manara TV, na aliweka wazi kwamba yeye kutoka pale sio ndo kuwa timu, yani yeye bado yupo sana Simba na tutegemee lolote kutokea na itakuwa ni kama surprise kwa mashabiki.
Kwamba sawa.
Aya, kwa kumalizia sasa nasema Arsenal ya ichapa City ya beba ngao ya jamii. Jana hiyo.
Jana hiyo. Arsenal jana wamepata ubingwa wa kombe la ngao ya jamii, Community Shield.
Ngao jamii. Yeah.
Mechi kiwanjani ilikuwa ni 1-1. Arsenal bao 1 na Arsenal wao ndo wamechomoa Leandro Trossard.
Man City bao moja. Amechomoa. Yeah.
Man City walipata bao lao kama dakika 77 hivi, Palmer bwa mdogo amefunga, wao wakaenda wakachomoa, ikaenda changamoto ya mikwaju ya penalti.
Ya penalti.
Hapo tunaamini penalti sijai kuwa na mwenyewe.
Kabisa.
Mkienda kama siku mna hiyo bahati walete. Kwa hiyo wameanza vizuri kuelekea msimu ujao ambao watashiriki pia mashindano mbalimbali. Kwa Arsenal kuna kitu ndio inaongezea kwamba msimu uliopita walipambana lakini hawajapata kikombe chochote. Msimu huu wameanza pap, wamechukua hii ngao ya jamii.
Upuju anakwambiaje Gamondi?
Naam.
Njooni muione Yanga Tanga.
Waja leo waondoka leo hiyo.
Hiyo ni Tanga.
Tutaenda.
Utaenda hiyo.
Kocha
Tutaona.
Sasa ndio maana nakwambiaje kule waja leo waondoka
hataki maneno maneno.
Waondoka leo.
leo. Sasa itajulikana.
Hiyo inasemaje? Imebadilika siku hizi. Tanga waja leo, kuondoka ni majaliwa.
Aha.
Unaweza usiondoke.
Sema Tanga patamu bwana.
Mimi nimemaliza hivyo kwenye gazeti la michezo. Nilikuwa na gazeti Champion pamoja na gazeti la Mwanasport. Kijiti namrudishia Ali Upuju.
Mimi bwana niweze kuwashukuru wapenzi watazamaji wa Manara TV ambao ndani ya meza magazeti tulikuwa wote kwa pamoja kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tamati, lakini bila kusahau tuwashukuru sana GSM ndio ambao waliotufanya sisi tuko hapa na kutufanya sisi tunasimama kwa pamoja na kuweza kuagana kwa style ya na tumewasahau optic nani Clear
Clear.
Clear watu wa mawani.
Optics, wazee wa miwani wale, wazee wa perfume ndio ambao wanatufanya sisi tunaondoka hivi.
Leo tuondoke.
Ndio leo toka zamani, twende mnyama ana mpinzani, wewe sio leo toka zamani, we mnyama ana mpinzani, wewe atushiki ki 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 atukamati ki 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 ki, watoto da watoto wa Msimbazi.
Toka zamani. Ana mpinzani. Ana mpinzani. Watoto watoto Msimbazi.